Kwa gate hapo ukiangalia strength imekuwa iko sawa, mtu unaangalia jina lako na unaingia, hakuna maneno. Tunaambia hao aspirants wote, upite uanguke, wewe pika mchele, sisi tutakula, manake tumekufanyia kazi. Tumeandika nembo yangu ndio hii, ona, nimepiga kura, nimeandika na labda nimeangusha.
Naitwa John Shikochi, mimi mfanyabiashara Malava Town Council. Nimefurahi sababu nimechaguliwa kusimamia upande wa wakilishi wa walemavu Malava Market. Fikiria vile wamenichagua, sasa nitakuwa na nafasi ya kuwatetea mtu apate mahali anafanyia kazi, kwa sababu mara nyingi watu wanasumbukana, alafu ukitaka kunini kukatiwa nini kitu kama license, niko hapo kwa kuwatetea upande wa disability. Hawana mahali pa kushonea viatu, wako tu kwa vibanda juu juu kando, hawana nafasi penye wanashonea viatu. Changamoto ambayo tunapata ndio hiyo.
Kwa majina naitwa Timothy Barasa. Leo imekuwa siku ya furaha katika soko yetu ya Malava Sub County Headquarters. Tumekuwa na uchaguzi wa soko kuchagua kamati ya kuongoza soko yetu ya Malava. Furaha yangu ni kwamba uchaguzi umeendeshwa kwa njia ya amani. Watu wafanyabiashara wamejitokeza kupiga kura kwa njia ya amani na wamepiga kura kwa maana walikuwa na hamu sana. Hii kitu walikuwa wameongojea kwa muda mrefu sana. Ilikuwa inapangwa inaahirishwa, inapangwa inaahirishwa, lakini nashukuru sana County Government of Kakamega kwa kupanga siku ya leo kura kufanyika Malava. Mimi nilikuwa nimesimama kiti ya treasurer wa soko na nina furaha sana, nimeshinda, nimepata kura 273 na ninapea wafanyabiashara wa Malava heko kwa kunichagua. Kwa hii kazi wamenipea, nitawahudumia kwa uaminifu kwa sababu kama kuna fedha ya kuwahifadhia nitawekea vizuri, wafanye maendeleo katika soko yao Malava. Kama mwenye hana kipanda awe na kipanda, mwenye ako chini ya kivuli mpaka apate cheo kutoka hapa apande kipanda kizuri kama ni ya county government. So mimi nawahakikishia kwamba nitafanya kazi hii kwa uaminifu jinsi wamenichagua. Wale ambao hawakunipigia kura na wale ambao wamenipigia kura wote naweka pamoja, kwa sababu wote ni wangu, nitawahudumia kwa muda ambao wamenipea niwafanyie kazi. Wafanyabiashara wengi hawana capital ya kufanya biashara. Changamoto ya pili ni mazingira ambayo hao wafanyabiashara wanafanyia biashara. Wako katika mazingira ambayo ni duni sana. Vumbi huwa inaendea hata vyakula, inaendea hata ile matunda iko kwa vibanda. Unaona mtu anaosha tu matunda na maji tu kwa mitungi. So mimi nikiwa katika hiyo afisi, napenda kwamba pesa kama zitafanikiwa kwa hiyo hazina, tutaziweka vizuri na tupange vile hao watu watafanya biashara yao katika mazingira yaliyo safi ambayo itavutia wateja wao na hii soko iweze kufanikiwa zaidi. Soko la Malava limepandishwa kuwa manispaa. Hii ni kuonyesha kwamba soko ya Malava imeanza kukua na imeanza kustawi. So investment katika soko ya Malava inaendelea kuwa kubwa sana. Wafanyabiashara wakubwa wataendelea kuinstall katika hii soko yetu na itapanuka hadi kiwango cha juu zaidi. So tuna matarajio makubwa kwa kaunti yetu ya Kakamega kwa maana imeiweka mkono yao katika soko yetu ya Malava ambapo iko na biashara ambayo inaunganisha hata na hii kaunti ya Nandi.
Mimi ni Ann Mito Tawai, nimesimama kiti cha Women Rep Malava na nimekuwa mshindi, na nihakikishia watu wa Malava kwamba tutafanya nao kazi na nimepita na kura 303, 307, na nafurahi kwamba wenye wamenipatia kazi tutafanya nao kazi pamoja.
307. 307.
Nafurahi sana, naambia watu wa sub county wote pamoja, nawashukuru sana. Hii kazi haijakuwa rahisi. Hata mimi kwa maoni yangu wamesema mimi ni mpole, mimi sisemi na watu, mimi sitaweza, but in the name of Jesus Christ, Mungu ameniwezesha na nimepata kura na nimepata hii kiti ya Women Rep. Nashukuru sana, tutafanya na watu wa sub county kazi. Before niwatetee, mimi niko chini ya county ama ya sub county. Sasa mimi nitaenda na hao maafisa, tutakaa nao chini, tusemezane tutasaidiaje hao wamama ama kukata ushuru, tuelewane ndio tuende kwa ground. Na municipality ikikuja tutasaidiana nao juu sisi tuko chini Municipality iko juu, tutafanya nao kazi pamoja. Nipigie kura wote, nawaambia ni asante, wameniunga mkono, nimekuwa mshindi. Thank you very much. God bless.
Kwa majina naitwa Johnson Mulupi, nikiwa mfanyabiashara Malava, soko ya Malava, naunda simu, pia nafanya computer services. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo kwa sababu ya kura ambazo zimekuwepo. Nilisimama kiti cha vice chairperson na kwa uwezo wa Mungu nimechukua nafasi hiyo kwa ajili ya kusaidia soko la Malava kuimarisha umoja na wanabiashara, kuinua kiwango cha biashara katika soko hili kupitia hali ya kuunganisha soko, wanabiashara wote katika uchumi wetu. Jambo ambalo nataka kuhimiza soko la Malava wanabiashara ni kwamba tunapofanya kazi pamoja, tunaposikizana pamoja, tunapoleta miradi yetu ambayo tuko nayo, vyama vyetu katika soko hili pamoja, tunaweza kwenda mbele. Kwa hivyo natakia watu wote wa soko hili nafasi njema katika hali zao, katika biashara zao, wakijua ya kwamba tutakapoungana na ofisi ambayo imechaguliwa siku ya leo, soko letu litasonga mbele. Limepandishwa hadhi kuwa municipality. Najua ya kwamba mipangilio hiyo inakuja kuwa katika viwango ambavyo vinahitajika. Kwa hivyo mimi kama msaidizi wa chairperson, nitaomba ya kwamba wanabiashara wa soko hili tuimarishe biashara zetu kupitia vyama, kupitia miungano, ya kwamba tupate fedha. Soko hili linapokuwa katika hadhi ya kuwa municipality, najua ya kwamba kuna mambo mengi yanakuja kama benki zinakuja, barabara, miundo misingi itatengenezwa. Kwa hivyo wanabiashara tutarajia kwamba soko hili litapanuliwa mipaka, soko hili litainuliwa viwango, hata uchumi wetu utaimarishwa kwa sababu ya jinsi tutakuwa tunafanya kazi yetu.
Naitwa Peter Kana Lukamasia, na siku ya leo nimechaguliwa kama mwenyekiti wa wafanyabiashara wa soko la Malava. Fanya kazi bila mapendeleo yote, na tutashirikiana na watu wa bodaboda na idara zote, tutafanya kazi kwa pamoja. Na nataka niwahakikishie leo ya kwamba kulingana na sheria ya county government, kila mtu inatakana awe na kipanda kingapi? Moja. Sasa baada ya kufanya mambo yetu yote tumalize, tutaitana kama wana Malava, tusemezana sisi wenyewe na tutengeneze sheria zetu za soko ya Malava. Alafu lingine yes, katika soko la Malava kuna welfare ya wafanyabiashara wa Malava. Biashara wa Malava wote na wananchi wa Malava wote nawaambia asante sana kwa kujitokeza kwa wingi na hiyo imani ambayo mlikuwa nayo kwangu. Mimi nawaambia tu Mungu amani awabariki sana. Kwa maana mmevumilia njaa, pia mmevumilia mvua. Hiyo ni kwa ajili ya upendo ambao ni kwa ajili ya upendo ambao nyinyi mlikuwa nao kwangu. Na mimi nataka niwaambie siku ya leo ya kwamba kazi tutafanya vizuri bila mapendeleo yoyote. Next month hivi najua ya kwamba tunaenda kupatiwa charter ya municipality. Naomba tushirikiane vizuri ili tauni yetu ya Malava inawiri, pia tauni yetu ya Malava ijengwe bila mapendeleo yoyote. Pia wamama, nataka kuhakikishia kwamba Canaan mmefika. Na jambo la soko la Malava, sisi wote tushirikiane kwa pamoja na tuendeleze soko la Malava.